Uliokuwepo sasa umekuwa unashiriki vyema kwenye vikao, na ndio tawi ambalo nilikuwa nalitarajia kwa kufanya mazuri kwa wadi ya Malindi. Ni tawi hili, tawi la Shangani na tawi la Mchangani. Wako vizuri sana kwenye kufanya hizo kazi, wanafanya vizuri sana na hawamisi vikao, wanashiriki vizuri. Napata changamoto kwenye wadi nyingine, lakini kwa wadi hii kuko vizuri, hasa tawi hili wamekuwa wakifika wote watatu, viongozi wa juu, katibu, mwenyekiti na hamasa wake. Kwa hiyo sijashangaa sana kwa hili jambo ambalo limefanyika, na nilipopewa taarifa nilijua hili jambo ni dogo sana. Baada ya kufika hapa nikaona ho, kumbe watu wanatakiwa wafunge vibwebwe hapa. Tukaanza kutafutana hapa, na wengine ndo wakakataa kuwa karibu na wewe, wakasema haiwezekani. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa kipekee nilikuwa nina ombi na pongezi pia. Kanuni yetu inamtambua katibu wa chama kama ni mlezi ama mwenzake atakayemwasilisha. Kanuni yetu inasema hivyo, atakayemwasilisha kwa muda huo ndo anakuwa mlezi. Lakini katibu wa chama yeye ametajwa kwa jina lake kwamba katibu wa chama. Lakini katibu wa chama huyu amekuwa ni mlezi bora sana, anawasimamia vyema. Mpaka nimeingia huko ndani nauliza kwanza, mmeita watu kuna nini hapa? Sikutegemea, maana hata mimi jimbo kwa miaka yangu nilokaa na ukatibu wangu wa wadi nilokaa na ukamati wa utekelezaji wangu nilokaa tawi la Mchangani sijawahi fanya ambayo wamefanya wao. Kwa hiyo nampongeza sana katibu wa tawi hili kwa kuwa mlezi mwema sana wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Ndio walezi tunaowataka. Ndio walezi tunaowataka. Lakini pia ningepeleka ombi na viongozi waliokuwepo hapa watakuwa ni mashahidi kwa ombi hili, kwamba walezi wengine wawe kama hivi kwenye maeneo yao husika. Mimi sipendi kupinda pinda, maana ukipinda pinda mara unakuwa kizunguzungu. Walezi wengine hawatoshi. Hawatoshi, hawafiki hata robo. Robo hawafiki. Kwa hiyo nilikuwa napeleka ombi hilo na nyinyi mtakuwa mashahidi, kwa sababu kuna mambo humu watu wanapanga, ukifika hapa katibu anakuambia mimi naona, manake ndo usaidiwi hapo. Kwa hiyo mimi likifika nije niwaambie tu kule ile naona inaendelea, ili nanyi muwe kama shetani hapa ni mlezi husika anayetambulika. Kwa hiyo sisi kumpelekea kesi zetu za maendeleo ya kichama tuko halali kabisa, na tutazipeleka kwa sababu tumekuwa tunanyanyasika Umoja wa Vijana ndani ya jimbo letu. Majimbo ya wenzetu wanasema hivi, ndugu Mneki, majimbo ya wenzetu mfano kwa Hani na Kikwajuni wanasema kuna majimbo yamepata wawakilishi na wabunge, kuna majimbo yamepata viongozi, mwenyekiti na katibu. Kwa sababu hivi vitu vikiwa pamoja manake matukio yanafanyika kiurahisi sana. Sasa kuna maeneo vitu hivyo viko tofauti, kwa hiyo mambo hayafanyiki. Kwa sababu ukienda ukiomba unaambiwa subiri kidogo, subiri kidogo, lakini sisi hatuna mradi, tunasubiri mpaka lini? Nasubiri ni chungu. Kwa hiyo hizo tunawaambia ni situation za jimbo letu. Mimi nasema kwa jimbo langu ikiwa kuna watu watano wametakiwa 20, nitasema hao waliokuwepo ni watano. Kama sijasema mbele za watu nitatuma hata kimemo ka message, jamani hapa tumedanganya. Hakuna haja ya kuficha ukweli, sema ukweli ili jambo watu wajue wanakusaidia vipi. Ukisema ule ukweli utajulikana hapo unasaidiwa vipi. Lakini ukificha, sasa tunajua mijitu ipo ya kupiga mikofi ipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba walezi kama walezi wafate anayoyafanya katibu wa tawi la Malindi. Tena wote wote, jimbo zima. Jimbo letu kikifanyika kitu kidogo tu kinakuwa ni kikubwa sana. Kikiharibika ndo kabisa. Lakini ukifanya kikubwa wanashangaa, hii wamefanya ili hapa ni kubwa sana. Halijafanyika. Halijafanyika kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti naomba nikupongeze. Maana hata mimi jimbo sikufanya. Yaani hapo uso wangu kama kidonge cha piritoni, aibu. Nikupongeze, unatosha ndugu yangu.
Na ulipochaguliwa nikasema huyu mwacheni afanye kazi, manake nimemaanisha kwamba unatosha.